Ambaye ameifanya jinsi ilivyo, na nina kila sababu ya kufurahia hata kwa kile ninachoona, ya kwamba tukaambiwa ni mwaka wa udhihirisho ama ni wakati wa udhihirisho, nami ninaona yakidhihirika. Maana kwa haya madhabahu kuna mambo ambayo yameongelewa na tunaona yakitimia. Haleluya. Kwa hivyo nafurahia kwa sababu uko ndani ya nyumba. Nafurahia kwa sababu uko hapa. Nafurahia ni kwa sababu hii nyumba haijaachwa. Hii nyumba iko na watu. Haleluya. Kuna mambo nikaona, na hebu nizungumzie tu kuhusu kile ambacho unaona kikitendeka hapa, ni kile ambacho tayari kimenenwa hata kwa madhabahu haya. Nakumbuka Pastor Agre akiwa hapa akasema ya kwamba Pastor Philip ni mchungaji wa kimataifa. Aliongelea hapa. Haleluya. Apostle pia akatuambia huyu pastor hizo siku za mbele mtamtamani sana, maana kuna uwezekano hata kuwa na nyinyi siku zote. Haleluya. Aliongelea hapa kwa haya madhabahu. Hii yenye nasema iliongelewa hapa si yenye iko kwa Bible, si yenye iko kwa Biblia. Haleluya. Naongelea yenye aliongelewa hapa na watumishi wa Mungu ambao bado wapo mpaka saa hii, na utabiri ambao waliuongelea haijachukua miaka hata mitatu huko nyuma, wameongelea juzi na tayari imeanza kutendeka. Haleluya. Kwa hivyo hebu nikukumbushe, kama unafikiria ya kwamba ati leo umemiss pastor sana, ebu mawazo yako yawe sawa, ni kwa sababu kama ni hivyo basi utamiss sana, kwa sababu ni mhubiri wa kimataifa na tayari hiyo imeanza na tunaona. Kama pastor aliongea kitu kwa maisha yako na ukakishikilia tu kivi hivi, kwa sababu unajua ya kwamba atakuwa akiongea nitashika siku nyingine, kumbatia hilo sana lenye alisema, maana kuna uwezekano utamtamani usimsikie. Haleluya. Nakwambia mambo yameanza. Hajaenda Uganda, hajaenda TZ huko, lakini huko ataenda na mpaka wafike huko kwenye unafikiria. Unasikia watu wakiongea ng'ambo, mtu akisema ng'ambo, wewe unaelewa ng'ambo ni kusema nini, ni huko mbali. Kwa hivyo bado hajaanza kwenda huko, penye yuko sahi ni Nairobi tu, na imeanza kukusumbua. Na tuliambiwa ya kwamba ni mchungaji wa kimataifa. Haleluya. Hebu jiweke sawa bwana. Hapa kuwa sawa. Siku moja kuna wakati mwanamke alikuja kwa Yesu. Yesu alikuwa ameingia kwa nyumba ya mtu fulani anaitwa Simon the Leper. Na kukawa na mwanamke ambaye alikuja hapo na amebeba marashi ambayo yako expensive sana, na ikabidi ampake Yesu hapo. Na wakati alimpaka, iliumiza hata wenye walikuwa wako kwa hiyo nyumba, ya kwamba mbona kuharibu, yani hao waliona kuharibu hii mafuta ama kupaka Yesu ni waste. Wakasema mbona kuharibu, na haya mafuta yangeuzwa pesa mingi na hizo pesa zigawiwe maskini. Yesu pia akakamata hiyo na akajua chenye wanawaza, na akawaambia huyu amefanya kitu chema. Akawaambia maskini mtakuwa nao siku zote, lakini mimi hamtakuwa nami siku zote. Haleluya. Nami nakuambia kama haujatoa hiyo perfume yako expensive kwa mchungaji, Ukifikiria ya kwamba tutakuwa na yeye siku zote hapa. Na kuambia sasa wakati ndio huu. Hiyo perfume ambayo ni expensive, na kuambia mpe, maana siku zote hautakuwa na yeye. Huyu mchungaji nakuambia tutamtamani. Huyu mchungaji nakuambia sasa safari zimefunguka za kutembea. Na wakati ametoka ama wakati anatembea, nakuambia bado hili boma linastahili kulindwa. Haleluya. Unajua kiasili mimi nikaona mambo yakitendeka tu, ya kwamba unapata tu mtu alikuwa tu kwa boma vizuri, mzee, na huyu mzee akaenda safari na boma likaachwa, na mwingine mahali ambaye anakuaga adui, naye akajua ya kwamba hilo boma baba ama mzee wa hilo boma hayuko, sasa acha naweza fanya hapo chochote chenye nafikiria kwa hilo boma. Haleluya. Wengine wanaweza enda choo hata hapo. Hebu nikuambie, hili boma baba ndio hayuko saa hii, lakini kwa hili boma liko na vijana. Haleluya. Hili boma liko na kuna vijana, kuna wasichana hapo. Kwa hili boma pastor ndio hayuko, lakini elders wapo. Kwa hili boma nakuambia pastor ndio hayuko, lakini kuna wasichana, akina mama pastor, akina mama Anu wako ndani ya nyumba, akina mama Dorika wako hapa kuhakikisha kwamba boma haliwezi chafuliwa, kuhakikisha kwamba boma liko sawa. Nami nakuambia tumekuja kuhakikisha kwamba hili boma hakuna chochote ambacho kinaweza inuliwa kinyume na hili boma, maana vijana tupo. Haleluya. Nakuambia hii nyumba iko tu sawa, mtu hata asidhanie, mtu asifikirie ya kwamba sasa mambo ni kama yataenda vibaya ati kwa sababu baba hayuko. Nakuambia while baba is away, nakuambia hili boma sisi tunalizingira. Hili boma tunahakikisha ya kwamba kama ni uponyaji unao ama uponyaji uzidi kuendelea, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda jinsi ambavyo huwa kinaenda. Haleluya. Kwa hivyo nafurahia ni kwa sababu mambo yanafanyika. Udhihirisho umeanza. Udhihirisho tayari tumeanza kuona. Haleluya. Nami nakwambia hata kiroho hii yenye nakwambia si ni yale unaona physically, yale tu unaona kwa macho. Kuna watu huwa wapendi ama hawawezi ruhusu boma lao lichezewe. Nikasikia kuna nduru huwa zinatoka kwa hii area hapa chini. Kuna boma fulani hapa mtu alijitokeza kwamba anaweza chukua mashamba hapo kwa sababu mzee wa hilo boma hayuko, na hilo boma liko na abakoko hapo. Na kuambia ukiwa tu huko Ushukulu unasikia sauti ya hao abakoko, na kuambia mchezo hawataki, hawataki mchezo kabisa na hilo boma lao. Haleluya. Kwa hivyo nasi pia hatuwezi taka mchezo na hili boma ati kwa sababu baba hayuko. Hili boma liko sawa, hili si kama maboma mengine. Haleluya. So nafurahia Mungu kwa sababu udhihirisho umeanza. Nashukuru Mungu maana matendo makuu yameanza. Nami nikuambie pia kuna udhihirisho hata wa mambo makubwa pia kwa maisha yako. Nimesikia wakaongelea mambo ya imani. Na imani inafanya ama imani ndiyo ita-attract Mungu kufanya mambo makubwa hapa duniani. Na imani ndiyo itafanya mambo ambayo unaona hayajatendeka mpaka saa hii na yalitabiriwa, ni kwa sababu tu ya upungufu wa imani. Haleluya. Na imani haijakuwa kitu tu rahisi ya kuwa nayo. Imani imekabiliwa na, ama inakabiliwa na pingamizi. Hali ya kuamini wakati mwingi inakabiliwa na hali ambayo ni ya kukufanya usiamini. Na wakati unakuwa katika hali ya kutoamini, then Mungu pia naye anajizuia kwa sababu ya kutenda mambo makubwa. Haleluya. Maana mawazo yako kuna mahali ambapo hayajaifika. Ufahamu wako kuna mahali ambapo haujaifika ya kwamba unaweza fikia mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
For example, usikie Ruto anakuja leo humsalaba na uko na hitaji tu lako, na hitaji lako hata Elder John ndiye anaweza solve, si hata Ruto, ya kwamba wewe shida yako ni ya shilingi 200,000, kwanza 200, hata sio 2,000. Shida yako ni ya shilingi tu 200, na Ruto anakuja humsalaba na unapata hiyo nafasi ya kwamba uongee na Ruto na anakuuliza unataka nini, na unamwambia unataka 200. Umemletea shida hiyo, maana hiyo hata kwa mfuko yake hiyo mambo haiko, hata mambo ya 200 alisahau. So hiyo ndio hali ambayo nasi pia inatusumbua sisi kama Wakristo. Tunawaza vitu vidogo vidogo, tunawaza mambo ambayo ni madogo zaidi mpaka tunapatia Mungu kazi. Haleluya. Yaani Mungu tena aanze kupekua kwa store, aanze kutafuta 200 na haiko. Hiyo tena inabidi akope. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa tukiongelea kuhusu wakati wetu, tunaongelea pia mambo makubwa ambayo yanastahili kuwa wakati huu. Lakini haya mambo pia yanategemea imani, yanategemea ya kwamba umeinua ufahamu wako kufikia wapi, so that upendeze huyu Mungu aachilie vitu. Unajua hizo siku za zamani kuna mambo ambayo yalikuwa yanaachiliwa. Hata ukisoma kwa habari za wana wa Israeli, mambo yalikuwa yanaachiliwa. Lakini hata ukiangalia miujiza ambayo Mungu alikuwa anafanya wakati huo, alikuwa anafanya kwa sababu hao watu wamecomplain. Hao, yaani Mungu anaachilia kwa sababu ati umelalamika sana. Nami nakuambia kuna mambo ambayo yamekusudiwa wakati wetu, si ati ya kwamba umelalamika, ni kwa sababu umeinua imani mpaka ukapendeza huyu Mungu, ukamuattract mpaka afanye mambo makubwa. Haleluya. Nami nakuambia wakati wetu imani inahitajika. Yesu akauliza wanafunzi wake mahali kwa Luke 18 verse 8, akauliza ya kwamba je, wakati mwanadamu atakaporudi ama atakapokuja atapata imani duniani kweli? Hilo swali lilikuwa aliuliza wakati wake, lakini lilikuwa ni swali la wakati wetu, ya kwamba wakati huyo Yesu atakaporudi atapata imani duniani kweli? Nilisoma hapo nikapata kwamba hawakumjibu. Nami pia nashindwa, hilo swali lingeulizwa huu wakati wetu, sijui nami pia ningejibu haji. Haleluya. Maana hiyo imani inangojewa, hiyo imani inatarajiwa isababishe mambo makubwa yatendeke huu wakati wetu. Haleluya. Nikasema mambo ya imani hayajakuwa mepesi tu jinsi ambavyo watu wanafikiria. Mambo ya kuamini hayajakuwa tu mepesi. Yaani Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Ni kusadiki kwa mambo ambayo hauoni. Haleluya. Yaani haujaona, imesema ya kwamba utakuwa mtu wa namna hii, lakini ukaona hilo lenye limesemwa hilo limenishinda, limeshinda hata umri wangu, ukakosa kulisadiki. Lakini Biblia inasema kwamba katika hiyo hali ya kutarajia na kusadiki, kutumainia, ilifanya wazee wetu wakapongezwa. Haleluya. Yaani katika hiyo hali ya kwamba ya kuamini ya kwamba Mungu amesema nitapata mtoto hata kama niko na 99 years ninangojea. Yaani hiyo hali Biblia inasema kwamba ndio kuwa na imani, na kwa sababu hiyo wazee wetu walipongezwa kwa sababu hiyo. Haleluya. Kwa hivyo nami nakwambia pia huu wakati wetu imani inahitajika licha ya kwamba kuna changamoto. Unajua Yesu alikuwa ameongelea hizo habari, ama hawa wanafunzi walikuwa wametaka kujua ya kwamba ni nini itakuwa dalili ya kuja kwako na ni nini itakuwa ishara ya kuja ya mwisho.
Haleluya. Yesu awaambie, na Yesu akawaambia mambo ambayo yatatendeka. Na katika kuongea huko akafika mahali akasema ya kwamba kutakuwa hata na vita na tetesi za vita, kutakuwa na miinuko ya aina mingi, kutakuwa hata na njaa. Ufalme utainuka dhidi ya ufalme. Haleluya. Nami nakwambia hata huu ufalme wa mbingu, Biblia inasema kwamba ni ufalme ambao umejaa pia makabiliano. Hata ufalme wa mbingu kuna makabiliano hapo. Inasema kwamba ufalme utainuka dhidi ya ufalme. Haleluya. Kwa hivyo wakawa wanasikiza haya mambo, na akasema mpaka ya kwamba ati wengi watajitenga na imani hii. Na hata upendo wa wengi, ama kwa sababu ya ongezeko la maasi, pia upendo wa wengi utapoa. Na haya mambo wakawa wanayasikia, na kwa kuwaza kwao pia wakajua kwamba basi zitakuwa ni nyakati ngumu sana, ati ya kwamba hakuna mwenye hata anaweza amini. Akauliza, wakati atakaporudi atapata imani duniani kweli? Haleluya. Nami nakwambia imani, unajua imani si ya wengi. Imani nikapata ni ya wachache tu. Imesema ya kwamba wengi watajitenga na imani hii, kumaanisha ya kwamba ni wachache tu ambao watakuwa na imani. Lakini hata hiyo imani ya wachache, ama hiyo imani ambayo inaweza onekana kuwa ndogo, inaweza fanya mambo makubwa. Haleluya. Imani ikawa inaonekana tu hata kwa vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Imani na msimamo ambao walikuwa nao ilifanya hata huo mji wa Babeli pia, huo mji, hilo eneo la Nebukadneza, ama huo mji wa Babylon pia wakaanza kusadiki huyu Mungu, na amri ikatolewa ya kwamba Mungu mwingine pia asiabudiwe, kwa sababu kwa kile ambacho ametenda, kwa sababu ya imani ambayo ilidhihirishwa na watu wachache tu. Kwa hiyo imani, nakwambia, inaweza fanya mambo makubwa. Imani inaweza leta mambo kwa maisha yako, mambo ambayo haujaitarajia, mambo ambayo haujaifikiria, yanaweza letwa tu na imani kidogo. Naye Mungu anangojea hiyo ya kwamba aione ndio hii imewekwa kwa meza hapa, afanye mambo ambayo hakika yatashangaza watu. Haleluya. Kwa hivyo tuko kwa wakati ambapo imani iwekwe kwa meza ilete mabadiliko ambayo tumeyazungumzia sana. Ni wakati ambapo sasa imani iletwe kwa meza, ilete hali ambayo haujaiona maishani mwako. Imani iletwe kwa meza isababishe mambo ambayo Mungu alikusudia kutenda yatendeke. Imani inaweza rejesha hata vilivyopotea. Imani inaweza rejesha vile ambavyo vilisaulika. Haleluya. Kwa Hebrews Biblia ikasema kwa verse 35, 11:35 ya kwamba wanawake walipokea wafu wao, ama wafu wao walifufuliwa tena kwa sababu ya imani. Ingine ikasema ya kwamba wanawake kwa sababu ya imani walipokea wapendwa wao waliokufa wakarudi kwa uzima mara tena. Haleluya. Ya kwamba imani inaweza fanya hata ndoto yako iliyopotea, maana ulikuwa na ndoto na jinsi ambavyo maisha yalikusukuma ni kama hata ukapuuzilia mbali ya kwamba hiyo ndoto ambayo nilikuwa nayo hiyo sasa potelea mbali. Na kuambia imani bado inaweza rejesha wale ambao ni wapendwa ndani ya maisha yako. Haleluya. Nikasikia watu wakiongea, nami wakati wanaongea pia nikasikia hiyo sana. Unaweza sikia kwa matanga mtu anasema ya kwamba aki, siamini mzazi wangu amekufa, siamini, kumaanisha bado imani yake ameshikilia ya kwamba huyu anastahili kufufuka. Kwa hivyo amekufa na anasema siamini ya kwamba fulani amekufa. Lakini nami nikuambie sasa tuko kwa huo wakati ya kwamba kuna wale walioinua imani wakati huo, na hao wapendwa wakarudi bado kwa uzima, wakawa wazima. Hiyo imani bado inaweza rejeshwa wakati wetu na ilete vitu vilivyopotea kwa maisha yetu. Haleluya.
Imani ambayo ni ya kusababisha hata Mungu acheke. Mpaka mwingine akaimba ya kwamba jamani, Mungu anacheka, na akicheka lazima tubarikiwe. Mungu akicheka lazima tuinuliwe. Ati Mungu akicheka mpaka tufanikiwe. Hiyo imani inastahili iletwe kwa meza, Mungu acheke atende mambo makubwa hapa. Haleluya. Kwa hivyo nakukumbusha tu ya kwamba inua fahamu zako, pia inua viwango vyako vya imani, maana kuna mambo ambayo sasa yamekusudiwa. Maana iwapo bado viwango vya kuwaza viko chini, ni mapepo tutaona tu. Wakati unapata hapa gari TX ingine ya black hapa, watu wenye wataongea si hata wa nje ya kwamba ati wewe sasa ni devil worshiper. Wenye wataongea ni hapa tu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu amekusudia tupite hapo ya kwamba chenye wengine wataona kikitendeka kwa maisha yako akiongea, wewe mwenyewe kisikusumbue. Haleluya. By the way, Mungu ana mambo. Kuna mambo ambayo Mungu amekusudia na hata huwa aangalia ati amekubariki mara ngapi. We bora umeweka imani kwa meza hapo, hiyo Yesu haezi ruka. Imani Mungu haezi ruka. Haleluya. Pia kukawa na mtu, Biblia inamtaja kwamba asenturia alikuwa ni akida na alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa amepooza, na akamsihi Yesu ya kwamba Yesu amponye, na Yesu akamwambia ya kwamba nitakuja nimponye. Lakini huyu centurion alikuwa ni mtu ambaye pia anaelewa mambo kuhusu mamlaka. Akawa ya kwamba anaelewa pia jinsi ambavyo mamlaka yanafanya kazi, na akaambia Yesu, usikuje, usikuje, sema tu neno moja na mtumishi wangu atapona. Maana nami pia ni mtu ambaye niko chini ya mamlaka, niko chini ya mwingine, nami nina wale ambao wako chini yangu. Nikimwambia huyu fanya hili, huwa anafanya, na nikimwambia huyu kuja, huwa anakuja, nikimwambia huyu enda, huwa anaenda. Kwa hivyo haistahili hata uje kwangu, sema tu neno moja na mtumishi wangu akapona. Biblia inasema kwamba Yesu alisikiza hiyo, alisikiza na akastaajabu. Akaambia wenye walikuwa wanamfuata, kuna wenye walikuwa wanamfuata hapo, akawaambia, nawaambieni ukweli ya kwamba katika Israeli mzima, kumaanisha hata nyinyi mnaonifuata, sijaiona imani kuu kama hii Israeli mzima. Haleluya! Hiyo imani nakwambia ilimshangaza Yesu. Kwa hivyo kuna imani ambayo ni ya kushangaza, na hiyo imani ndio inahitajika wakati wetu isababishe mambo, matendo ya mwisho. Haleluya! Kawa tunaongea asubuhi kuhusu siku za mwanzo, jinsi ambavyo watu waliishi. Watu waliishi, na wakati huo hata dhambi imeingia, ya kwamba Adam ameishi miaka, akaishi miaka 930 na ni mtenda dhambi. Watu wenye tu dhambi wakawa wanaishi miaka 900 huko na kitu, wanaishi miaka 900 na vitu, na wakati huo ni dhambi. Haleluya! Sasa Yesu amekuja ametuondolea hiyo dhambi. Wewe mambo ya miaka wewe unatoa wapi ya kwamba uko na 70 sasa unastahili ukufe maana niko na 70? Na kuambia sinners waliishi 930 sinners. Sasa na wewe nini inakusumbua? Na hata Mungu akiangalia siku zenye uko nazo haujafikisha hata kuota ya siku. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Na wewe hujafikisha hata miaka 70 na unaongelea hapo mambo ya kufa, na Mungu akiangalia anaona huyu sasa mambo ya miaka na mambo ya sijui nini umefika wapi? Hiyo toa kwa akili yako, achia watu wa nje. Mambo ya miaka, wewe jua hapa ni kuishi. Haleluya. Inua imani ukijua hapa ni mambo na kuishi. Inua imani ukijua hapa Hiyo yenye wanaongea huko sio lugha yetu. Tuna lugha yetu, na hii lugha ni mpya, na hii lugha hata Biblia inasema ya kwamba ni ya 144,000 people. Ya kwamba kuna wengine hata ukianza kuongea hii lugha hawataelewa. Hii lugha ya uzima si ya watu wote, iko na idadi, iko na hesabu. Na wewe uko ndani ya hiyo hesabu ya kwamba kuna lugha mpya kwa maisha yako. Kwa hivyo usituletee mambo ya miaka, usituletee mambo sijui umezeeka. Wewe inua imani, ilete mambo hapa chini. Inua imani, ifanye Mungu acheke, atende mambo makubwa. Maana kwa store ya Mungu kuna mambo makubwa. Kwa store ya Ruto kuna pesa mingi. Na kuambia hiyo store sasa tusababishe ikuje. Na huyo ni Ruto tu mwanadamu, naye Mungu. Kwa store ya Mungu kuna mambo. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa ya kwamba Mungu ajidhihirishe, Mungu aonekane, na tayari ameanza kujidhihirisha, na tunaona hata kwa macho ameanza kujidhihirisha, kwa mchungaji amejidhihirisha, kwa neno lililonenwa na mtume ameanza kujidhihirisha. Kwa hivyo acha Mungu azidi tu kujidhihirisha. Acha Mungu azidi tu kuonekana. Na wewe ambaye uko mahali hapa, tuzingire hili boma. Hili boma linastahili. Mbarikiwe.